Miongoni mwa maradhi mengi ambayo yanasumbua watu hapa nchini na duniani kote ni tatizo la ngiri. Kwa takwimu za sasa zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 150 kati ya watu 100,000 kila mwaka wanapata tatizo hili. Hivyo basi, wengi wetu tungependa kujua ngiri ni nini, ni maeneo gani ambayo ngiri huweza kutokea katika mwili, ngiri husababishwa na nini, nani zaidi yuko hatarini kupata tatizo hili, dalili zake ni zipi, tiba yake ni ipi, na je, ni jinsi gani tunaweza kujikinga na tatizo la ngiri? Ngiri au hernia ni ugonjwa ambao unampata mtu baada ya misuli au kuta za tishu mwilini zinazoshikilia au kubeba viungo fulani mwilini kupoteza uimara wake na kuwa na uwazi usio wa kawaida, na hivyo kusababisha viungo kama vile utumbo kutoshikiliwa ipasavyo katika sehemu inapostahili kuwepo na kupelekea kupenya kwa viungo hivyo katika sehemu hizo na kusababisha uvimbe uonekanao juu ya ngozi. Katika mwili wa binadamu, sehemu ambapo ngiri hutokea ni katika maeneo ya tumbo, hasa katika sehemu ya kitovu au pembeni ya kitovu, juu ya sehemu ya tumbo au wengi huita chembe ya moyo, katika kinena, sehemu juu ya paja, au kwa mara nyingine hutokea sehemu ambapo mtu alishawahi kufanyia operation. Tatizo la ngiri huweza kumpata mtu yoyote. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kusababisha mtu apate ugonjwa wa ngiri ni kuwa na uzito mkubwa wa mwili au kuongezeka uzito kwa ghafla, kazi za kubeba au kunyanyua vitu vizito, tatizo la kukohoa au kupiga chafya kwa muda mrefu, ujauzito au matatizo yanayojitokeza wakati wa mama kujifungua, kuwa na tatizo la kupata choo kikubwa au kupata choo kigumu, uvutaji wa sigara, na wengine huzaliwa wakiwa na misuli au tishu zilizopoteza uimara na kuwa na uwazi usio wa kawaida. Dalili ni zipi? Ngiri hutambuliwa kwa kutokewa na kitu kama uvimbe au kujaa katika baadhi ya maeneo yaliyotajwa hapo juu, hasa wakati wa kukohoa. Mara chache uvimbe huo huambatana na maumivu makali katika sehemu hizo. Endapo utagundua uvimbe usiopungua wakati wa kulala au utahisi maumivu makali katika sehemu ya uvimbe usiotulizwa na dawa za maumivu, wahi hospitalini kufanyia upasuaji. Tiba ya ngiri ni nini? Njia pekee inayoweza kutatua tatizo hili ni upasuaji au operation ili kurekebisha misuli au tishu zilizolegea. Kuna aina mbili ya upasuaji, nazo ni njia ya wazi na njia ya mashine inayoitwa laparoscope kwa lugha za kigeni. Sehemu husika hupasuliwa hadi kufikia kiungo kilichopenya. Urudishwaji wa kiungo hicho katika mahali yake inapostahili. Kufungwa kwa uwazi uliosababisha upenyo ule kwa uzi pekee au kwa kutumia kizuizi bandia. Kisha kumalizia upasuaji kwa kufunga sehemu ile. Kinga ya ngiri ni nini? Sote tunaweza kuzuia ngiri endapo tutafanya mazoezi ili kupunguza uzito wa mwili, kuepuka kubeba mizigo mizito kwa muda mrefu itakayopelekea kulegea misuli yetu, kutibu maradhi sugu ya kikohozi mapema pindi tuuguapo, kuweka utaratibu wa kula chakula kinachojumuisha mboga mboga au matunda yenye nyuzinyuzi ili kurahisisha mmeng'enyo wa chakula tumboni na kuepusha choo kigumu, na kusitisha uvutaji wa sigara.
Matunda yenye vitamin C kama vile machungwa, machenza, ndimu, limao, zabibu na nyanya husaidia kuunganisha tishu zilizolegea na pia husaidia kuponyesha kwa haraka sehemu iliyofanyiwa upasuaji. Kwa kupitia elimu hii, ni matumaini yangu kuwa kwa ushirikiano wenu katika kinga na kwa taaluma zetu katika tiba, sote tunaweza kutokomeza tatizo hili. Asanteni sana kwa usikivu wenu.